Bwana Yesu asifiwe sana, mtazamaji wa Singida Gospel. Moja kwa moja mbele yenu nipo na mtumishi wa Mungu Victor Kakoma. Sio ulikuwa mnasema Victor Kakoma anakuja lini? Sasa Victor Kakoma yuko Singida tayari. I say Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina mwana.
Pole na uchovu kwanza.
Asante sana Tom.
Karibu Singida.
Asante sana.
Mara ya kwanza kusikia unakuja Singida, wewe binafsi ulijisikiaje?
Kwa kweli ni surprise for me, ndo mara ya kwanza. Kwa kweli imekuwa na mapokezi makubwa sana, nimefurahi sana sana sana. Mimi sina mengi ya kuzungumza, lakini acha tu.
Huu mwaka toka unaanza ulifikiria utakuja Singida?
Mna sikufikiria na haikuwa kwenye mpango yangu, lakini ikatokea. Sina namna, lazima tu nije kwa ajili ya kumtukuza Yesu Singida.
Okay. Mara ya kwanza watu wa Singida walipoambiwa na mtumishi wa Mungu Ashley Nassari kwamba katika ibada ambayo itafanyika Jumapili siku ya kesho atahudumu pia Victor Kakoma. Yaani kuna namna fulani hivi shauku huyu mtazamaji anatazama. Kitu cha kwanza alikuwa anatamani akuone kwanza umeshaingia Singida. Alafu pili uone mazingira ya Singida yalivyo. Sasa kitu cha tatu ambacho nataka tufahamu kutoka kwako, umetuandalia nini katika ibada hii?
Actually mimi naweza nikawaambia watu wa Singida, kwanza msipange kukosa. Siku ya Jumapili nitakuwa ni siku ya tofauti kabisa. Tumejiandaa vya kutosha sana. Kama ni sebene tutapiga sebene, kama ni kuabudu tutaabudu like never before. Njoo mkutane na Yesu. Mimi mwenyewe nisiwaahidi kwamba nimewaandalia vitu vingi, lakini njooni, Yesu ameshawaandalia full package ya baraka ya kutosha kabisa. Kwa hiyo njoo, alika jirani yako, alika rafiki yako, njooni kwa wengi tumtukuze Mungu, lakini don't forget your whistle. Firimbi yako usiache kabisa.
Okay. Mmemsikiliza Victor alivyosema. Sawa. Tukiachana na ibada, kuna mambo ambayo yanafanyika katika ibada za sifa. Ni na wewe tukiangalia kama mwimbaji ambaye pia ni kioo ambaye Mungu anakutumia kwa namna ya ajabu sana. Ni namna gani ambavyo umeweza kuwa na upako wa firimbi? Yaani mtu akikuona wewe anasema huyu firimbi, kwa nini asiseme huyu ni Victor?
Kwanza mimi masuala ya firimbi mpaka mimi mwenyewe huwa nashangaga kabisa, huwa nashangaa sana. Ni kitu ambacho mimi ni mwimbaji kwanza, before hata wakati Mungu kanifahamisha na mtumishi Ashley ananijua vizuri, kwa sikuwa natumia firimbi kabisa, nilikuwa naabudu tu hivi kawaida kuimba. Sasa nikaja nikashangaa from nowhere tu Mungu kanipa inspiration ya firimbi, na ndo kitu ambacho naweza nikasema kwamba ndo kimenitambulisha kwa ukubwa zaidi more than jinsi nilikuwa naimba. Kwa mimi kwangu mimi naweza nikasema ni njia ya Mungu, ni inspiration ya Mungu kutoka kwa Mungu mwenyewe. Ndio maana unaona nikiwa napiga firimbi ina impact kubwa sana. Kienda Kenya for example, nashangaa watu audience yote na firimbi. Again, Zimbabwe audience yote na firimbi. Mpaka mwenyewe nashangaa, Mungu, what is that? Unanionyesha nini? Kwa Mungu anaweza kutumia kitu ambacho wewe ulikuwa udhania kwamba kinaweza kikabariki watu, ndio hicho hicho Mungu anakitumia kikabariki watu. Kwa mimi nafurahigi sana nikiwa namtukuza Mungu pamoja na firimbi.
Okay.
Na iko mbali, iko tu hapa. Mimi
Ngoja firimbi, yani chombo wewe unatembea na chombo chako cha sifa, umeona?
firimbi yangu hiyo hapo.
Hii hapo firimbi.
Leo nimeshindwa kuwa na, ningekuja na ya gold, lakini leo nimekuja na ya silver.
Milioni mingi mno.
Milioni mingi. Don't plan to miss. Njoo na firimbi yako pia kama mimi, njoo tumtukuze Mungu.
Asante sana. Brother Victor, kuna mtu anaweza kaoji hapa. Victor kaoa?
Mimi sijaoa bado. Mimi sijaoa bado.
Okay.
Yeah.
Sawa. Mkoa wa Singida pia tumebarikiwa sana. Kuna watu wengi, kuna mabinti wengi, kuna namna nyingi. Vipi Bwana akikuonyesha utafanya au bado unaendelea kuomba?
Hamna, mimi kwa sasa hivi mimi sio muongo actually, nawaambia ukweli. I have someone.
Okay.
Kwa nipo na mtu tayari.
Okay.
Yeah, nipo na mtu tayari.
I say kaka, nikutakie ibada njema.
Nashukuru sana. God bless you all.
Amen, amen. Okay, tumefika mwisho. Ni Victor Kakoma huyo from Agape Gospel Band. Kesho atahudumu. Na sisi kama Singida Gospel tutakuwepo pamoja kwa ajili ya kukuonyesha nini ambacho kinafanyika. Usipanye kukosa. Hii unaambiwa pokea moto peleka. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Amen.